Karibu kwenye Sport Box na mimi ni Voice of Siraji Sportman, niite Mr. Hello again. Na hii ni Bongo Digital, hakikisha mbonyeza alama subscribe, maneno mekundu hapo mkono wako wa kulia, lakini pia kubofya alama kengele kwa maana ya kuruhusu notification kila wakati kutokea hapa Bongo Digital TV. Na bwana mmoja bwana nchini Saudi Arabia jana amevunja rekodi kwa kununua tiketi yenye bei kubwa zaidi duniani katika mchezo ambao uliwakutanisha Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Kuelekea mchezo wa jana kati ya timu inayoshirikisha nyota wa ligi ya Saudi Arabia walioongozwa na Cristiano Ronaldo dhidi ya PSG ya Lionel Messi, tajiri mmoja wa Saudi Arabia alinunua tiketi ya bei ghali zaidi duniani kwa ajili ya kuwatazama Ronaldo na Messi walipokuwa wakimenyana siku ya jana Alhamisi Januari 19 mwaka 2023. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Ronaldo na Messi kukutana tangu Barcelona na Juventus zilipomenyana katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa ya Ulaya msimu wa mwaka 2020 2021, na washindi hao wa jumla ya Ballon d'Or 12 kati yao walivaana katika mechi ya kirafiki ambayo huenda ilikuwa ya mwisho kwa wawili hao ambao kwa sasa wanacheza katika mabara tofauti baada ya Ronaldo kujiunga na klabu ya Al Nassr ya Saudia mapema mwezi huu. Mechi hiyo ya maonyesho iliyopigwa katika dimba la kimataifa la King Fahd ilishirikisha wachezaji wa First 11 wa klabu ya Al Hilal na Al Nassr, huku Ronaldo akiwa nahodha wa kikosi cha jumla kilichoivaa Paris Saint-Germain iliyosheheni nyota kibao akiwemo Lionel Messi, Kylian Mbappe, Neymar pamoja na Sergio Ramos na wengine kibao ambao walikuwa wakichezea katika klabu ya PSG. Tajiri huyo kwa jina la Mushraf Al-Hamd alikuwa miongoni mwa waliohudhuria baada ya kutumia kiasi kikubwa cha pauni milioni 2.2 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 6.3 kwenye mnada wa tiketi ya VIP kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo uliosubiriwa kwa hamu kama sehemu ya mradi wa kuchangisha pesa unaoongozwa na mkuu wa mamlaka ya burudani ya Saudia Turki Al-Sheikh. Tiketi hiyo ilitajwa kuwa ghali zaidi kuwahi kutokea katika mechi ya soka na ilimpa Al-Ghamdi uzoefu wa kipekee kama vile kuhudhuria sherehe za washindi baada ya mchezo na kuruhusiwa kuingia vyumba vya kubadilisha nguo na kukutana na Messi pamoja na Ronaldo, angalau kuweza kupiga nao picha na stori mbili tatu, kwa sababu fedha ambazo ameweza kuzitoa kutokana na tiketi hiyo zaidi ya bilioni 6.3 sio za kimchezo mchezo hivi, kwa kununua tiketi kwa usiku mmoja tu wa soka. Kwa hiyo unaweza kuona kiasi gani kuna watu ambao wanapenda mpira kweli kweli, yani wako kindakindaki, yani yuko tayari kugharamikia gharama zozote za kifedha kwa ajili ya kushuhudia kandanda, lakini pia kushuhudia magwiji wa soka ambao kwa kipindi hiki katika karne ya sasa wamezidi kuitikisa dunia kutokana na uwezo wao wa miguu, uwezo wao wa kulisakata kabumbu duniani. Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo, lakini pia na mastaa kadha wa kadha akiwemo Kylian Mbappe, Neymar na wengine kibao ambao nao walishiriki katika mchezo huo wa jana, ambapo PSG iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 5-4 na Ronaldo akiwa ni mmoja ya mchezaji ambaye aliingia nyavuni. Kwa hiyo jana bana ilikuwa ni bato, jana ilikuwa ni usiku wa burudani kwa wapenzi wa michezo, lakini pia jamii kubwa ya Saudi Arabia na watu kibao walitoka mataifa tofauti tofauti kwenda kushuhudia mpambano huo kwa sababu ulikuwa ni mpambano wa kihistoria. Wengi hawakufahamu kama ingekuja kutokea tena Lionel Messi pamoja na Cristiano Ronaldo wakakutana katika game moja, kwa sababu tayari watu hawa wameshagawanyika katika mabara tofauti tofauti na kulikuwa hakuna uwezekano wowote. And of course hicho kitu kimehappen siku ya jana, na wawili hawa wameweza kupongezana na picha zikionyeshwa wakiwa pamoja wakipiga story mbili tatu na vitu kama hivyo, kwa sababu ni watu ambao hawakutani mara nyingi na ni watu ambao wanazungumziwa sana katika soka duniani. Na hii ni Sport Box, nikukumbushe kubonyeza alama subscribe, maandishi mekundu pembeni yako hapo mkono wa kulia, lakini kubonyeza alama kengele kwa maana kutani on notification kwa taarifa kila wakati kutokea hapa Bongo Digital. Mimi ni Sportsman Voice of Siraji, niite Mr. Hello again. Mpaka wakati mwingine.